Bwana. Nasema asante sana, imekuwa fahari yangu kuwa nawe katika Leo Mashinani hapa kwenye KTN News. Mungu akitujalia, kesho tutakuwa tena pamoja kufanya vivi hivi, kukujuza mengi tu katika maeneo mbalimbali. Naondoka lakini kama ilivyo ada na kuacha na Kimbwanga kabla ya mwenzangu wa Kisa Wandera kuingia na taarifa kuu za dhuhuri saa 7. Naam, ni VIJIMAMBO ambapo kijana mdogo tu mtoto wa Balala huyu waziri wetu aliweza kumchekesha Rais Uhuru Kenyatta kule Pwani kwa kumwambia mazito ambayo hayangetoka mdomoni mwa kinda. Kwa heri, cheka na VIJIMAMBO tu.
Mimi nataka kuishi na wewe tu.
Yeah.
Nataka kuishi na wewe uwe babangu.
That's a good one.
Ile baskeli ile mwambia pale baskeli.
Baiskeli mwambie kuhusu baiskeli.
Eh, baiskeli.
Ilifika?
Eh, ilifika lakini imevunjika cheni lake.
Cheni imevunjika?
Natengeneza, tuitengeneza.
Ah, hiyo lazima tutatengeneza.
Ndio.
Eh. Sasa niambie ni nini ingine?
Eh?
Kuishi na mimi kila wakati nakuja Mombasa utakuja. Siku moja ukuje tuogelee pamoja.
Eh, tuogelee.
Si ni namna hiyo? Eh, twende kwa maji huko kwa beach.
Mimi niko na wewe, usijali, come down.
Yeah.
Hapo utacheka.
Hebu relax.
Shule gani unaenda?
Nisijali. Eh?
Shule gani? Shule gani umeenda?
Eh?
Eh.
Mwambie shule unasoma.
Niko shule ya Shalom.
Shalom.
Shalom Kids.
Ehe.
KG ngapi?
Eh?
KG ngapi?
KG2.
Eh.
Mm.
Eh.
Una miaka mingapi?
Niko miaka 6.
Mm.
Sita.
Eh.
Mm.
Ah, wewe ni mtu mkubwa jamani. Eh. Eh.
Mimi mtu mkubwa, hata mimi Mkenya nayo nguo za kibichi kama hivi.
Ehe.
Mm.
Eh, nitakuvalia siku moja mpaka wewe mwenyewe unibebe unirudi. Mimi ndo rais kiongozi wetu wewe.
Yule amerudi. Eh.
Eh, mimi nimetimiza ndoto yangu leo kuwaona.
Kuja nikupeleke. Eh, nimeshukuru.
Eh.
Njoo tukatembea kwa ofisi yangu na mama. Njoo ni. Eh.